Sasa kama wewe ni influencer unafaa ukae rada, sababu makarao wanataka kushika ma influencers sababu ya fear mongering. Unajua mazee, kumekuwa na story ati pale CBD watu wanalala mteja, pale CBD unaweza pakwa mafi ukikaa mbaya, pale CBD ukikaa mbaya unaweza dungwa sindano, sindano hujui iko na nini, inaweza kuwa na damu iko na ukedi. Ukikaa pale CBD vibaya unaweza pigwa kisu uibiwe. Yaani kuna story ati pale CBD kumekuwa very unsafe. Lakini sasa ile kusema tu kweli, CBD mazee hakuna light kabisa. Makarao akipatiana hii update hawakuongelea kabisa story ya light mazee, CBD hakuna light. Sasa na try kuimagine kama hapa ni capital city, sisi tuko sasa, watu wenye wako huko hivyo Shamakhokho au majamaa, ukiachana na hiyo part si important. Sasa makarao sasa walikuwa wanasema ati city iko safe, city iko very safe, na hapo sasa ndio penye wakasema ma influencers wenye jo wamekuwa wanatumianga channels avenues kuja kuambia wasee ati tao kuna wizi, tao kuna eh. Ati sasa very soon watashikwa, sababu makarao wamesha come up na njia za kupanga vile watawashika. Yaani unasikia makarao wanasema ati au ma influencers na au wezi ni the same, yani ni the same, like hakuna difference. Aidhuru, acha tungoje mazee tuone itakuwa ni namna gani. So wadau, sahii mazee, story ni ati CBD iko safe, hivyo ndio kuko.